Alqismu la awwal, tukiangalia kundi la kwanza, almuaqabu, ni kundi ambalo litakwenda kuadhibiwa na Allah jalla fi'ula juu ya kuswali kwao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuwaadhibu watu wa aina hii. Wa huwa dhalika almufarritu almuqassiru almustahzi'u, na kundi lenyewe ni kundi ambalo limevuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kundi ambalo linapuuza swala ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kundi ambalo linafanya dharau na swala ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yahtamu biwudhuiha, halitilii umuhimu katika kutawadha kwake. Mufarritun fi mawaqitiha, kundi hili vile vile linakwenda kuvuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati zile za swala. Tafutuhu rak'atu warak'atani, linapitwa na rakaa moja au linapitwa na rakaa mbili. Hili ni kundi la kwanza ambalo Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuliadhibu juu ya kubweteka na juu ya kufanya uvivu juu ya ibada ya swala. La yahtamu biwudhuiha, tunarudi hapa, ni kundi ambalo halitilii umuhimu katika kutawadha kwake. Kwa nini? Idha tawaddaa yatawaddau mutaajilan, pindi kundi hili linapoingia sehemu ya kutawadha, kwanza linatawadha kwa spidi na haraka, na hapa ndiyo sehemu ambayo swala inaanza. Watu wengi ukiwaeleza sehemu ya kutawadhia ndiyo ibada ya swala inaanza, watu wanaona kama unazungumza maneno ambayo hayana ukweli wowote. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tuqbalu salatun bighairi tuhurin wala sadaqatun min ghululin. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Allah hatoikubali swala ya mtu ambaye hana udhu, wala yule ambaye aliyekwenda kutoa sadaka kwa kupitia ghanima ambayo ameiiba vitani. Leo mahala pale tunaingia sehemu ya kutawadhia, ndiyo tunafanya sehemu ya kujuliana hali. Kwanza, umeamkaje? Waendeleaje? Wanao? Na mtu huyo ukimwangalia amefungua bomba la maji ama mfereji wa maji, amekaa pale anasalimiana na mwenzake, salamu zimekuwa ndefu, yale maji yanaendelea kutiririka na kumwagika. Anafanya makosa aina mbili. Kosa la kwanza, hayupo makini, hayupo na utulivu katika sehemu ambayo inaanzia swala, ambayo ni sehemu ile ya kutawadha, kwa sababu udhu wako ukiwa salama, ile swala yako pia ndo inakuwa salama, kulingana na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini ina maana udhu wako pale ikiwa upo sege mnege, haueleweki, shaghala baghala, umetawadha mara uliosha mkono wa kulia umesahau mkono wa kushoto, mara umeacha bato katika mguu wako, kuna sehemu haikufikiwa na maji, wewe unaingia msikitini, Allahu akbar. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mmoja ashamrudisha sahaba wake ende akatawadhe udhu upya. Baada ya kuwa ametawadha, akaona upande wa kisigino chake kuna bato, yani sehemu ambayo haijapatwa na kufikiwa na maji. Akamwambia nenda ukatawadhe tena. Leo sisi ndio tunakaa ile sehemu pale, huwa tunatia stori. Stori za mpira ni sehemu ya kutawadhia, stori za kusengenya ni sehemu ya kutawadhia, sehemu za mitaani ambazo tumepita tukaona matukio, sehemu ya kutawadhia ndiyo stori zinazungumzwa. Haya ni masala ya makosa ambayo watu wanayafanya sehemu ile ya udhu. Ndiyo hapa anasema la yahtamu biwudhuiha, ni kundi ambalo halitilii umuhimu lile jambo lake la udhu, jambo la kutawadha. Idha tawaddaa yatawaddau mutaajjila, Anapotawadha mtu huyo anatawadha haraka haraka, wala hayupo makini katika jambo kama hilo. Mufarritun fi mawaqitiha, kundi hili pia linapitwa na nyakati za swala, linavuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati Allah anasema katika surati Nisa aya nambari 103, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala imewekwa kwa waumini. Swala hii ambayo leo tunaswali kuanzia alfajiri ya kweli mpaka wakati wa Isha, Allah ameifaradhisha kwa wakati maalum. Allah ametuwekea wakati anaotaka yeye, lakini kundi hili linakwenda kumpangia Allah subhanahu wa ta'ala wakati, badala kundi hilo limepangiwa wakati na Allah jalla fi ula. Kwa hiyo kundi la aina hii kwa kuchupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi watakwenda kuadhibiwa juu ya kuuacha wakati wa swala sahihi, wakaswali wakati wanaotaka wao. Tafutuhu rak'atu warak'atan, kundi hili linapitwa na rakaa moja au rakaa mbili. Wallahi, huu ni mtihani mkubwa sana. Leo watu wanakuja hapa kushaadhiniwa, watu wanakaa sehemu ya nje pale ya kutawadhia, kwanza wanatia stori, alikwenda akarudi, stori za paukwa na pakawa, wanapiga mastori yao mpaka wakati ule kunakimiwa sala. Kundi lile ndo unaliona linaingia pale linatawadha, mpaka linamaliza kutawadha tayari rakaa ya kwanza, rakaa ya pili imepita, yeye anakuja kuwahi rakaa ya tatu au rakaa ya nne. Lakini kwao wanaona ni jambo la kawaida sana, wakati mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili ni baya kwa wao. Fahuwa yuaqabu ala tafritihi bisalati fi dunya, kundi hili litakwenda kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kuvuka mipaka ya Allah katika ule wakati alouweka Allah jalla fi ula, na adhabu hii watakwenda kuadhibiwa kwanza katika hii dunia, bidhiqi sadri walhammi walghammi. Allah subhanahu wa ta'ala kundi hili atakwenda kulipa maisha ambayo ni ya dhiki kwanza, lakini pia itakuwa nafsi yake haina utulivu pili, lakini pia kundi hili litakuwa ni watu wa wasiwasi, watu wenye fikra nyingi ya maisha. Hii ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo naweza kumwona mtu hana utulivu, hana amani kwenye nafsi yake, akawa anatafuta mchawi aliyemroga. Hakuna mtu aliyemroga, amejiroga mwenyewe. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hatilii umuhimu wa sala, ni kwa sababu hatilii umuhimu wa wakati wa sala ambao wamepangiwa na Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, na yule ambaye atakimbia utajo wangu, na yule ambaye ataipa mgongo ibada yangu ambayo kwamba ni ya sala, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika ya mtu huyo tutampa maisha ambayo ni ya dhiki, maisha ambayo ni ya tabu. Maulama wametafsiri tafsiri mbalimbali. Tafsiri ya kwanza imekuja, mwanadamu huyu baada ya kufa kwake kwenye kaburi lake atakwenda kupata mateso ndani ya kaburi, maisha ambayo ni ya dhiki ya tabu ndani ya kaburi lake, kwa sababu ya kuichezea swala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tafsiri ya pili, Allah atakwenda kumpa maisha ya dhiki, maisha ambayo ni ya tabu katika mgongo huu wa ardhi, katika hii dunia ya Allah jalla fi'ula. Leo ni wangapi wanahangaika na maisha ya dunia? Leo ukimsikia mtu anakupa shida mfululizo chungu mzima, lakini ukimwangalia huyu ambaye anayekupa shida hizo, wallahi msikiti kwake ni kama kituo cha polisi, na ni Muislamu shekh, lakini kwake msikitini ni kama kituo cha polisi. Anaona akiingia ndani ya msikiti atafunguliwa mashtaka, wakati akiingia ndani ya msikiti haulizwi swali lolote, Anaingia kwenye nyumba ya Allah, anamwabudu Allah. Baada ya hapo, fa idha qudiyati swala fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, swala ikimalizika tawanyikeni kwenye ardhi mkatafute riziki ya Allah jalla fi'ula. Lakini leo watu wanatafuta wachawi waliowaroga kwenye maisha yao, wakawa na maisha ambayo ni ya dhiki, ya tabu, maisha ambayo ni ya udhalilifu. Kumbe wamesahau, wamemkimbia Allah jalla fi'ula katika kumfanyia yeye ibada. Leo angalieni watu ambao wako ndani ya msikiti huu. Ina maana ndio Waislamu katika kijiji hichi? Hapana, Waislamu wako wengi sana, lakini sasa hivi ukiwatafuta wengine wako chini ya majumba wanaangalia ma TV, wengine wamekaa bezi, wamekaa maskani, wengine wanazungumza habari za umbea mitaani, hawana ibada ya sala ambayo wanaikumbuka. Alafu mtu huyu anahitaji happiness katika dunia, anahitaji maisha mazuri. Vipi Allah atakupa maisha mazuri wakati yule mwenye kutoa maisha mazuri umemsahau, ambapo hutaki kuitekeleza ibada yake ya swala? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman a'rada an dhikri, na yule ambaye atapuuza utajo wangu, yule ambaye ataupa mgongo utajo wangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika mtu huyo tutakwenda kumpa maisha ya dhiki na ya tabu. Kaangalie Suratu Taha aya nambari 124. Wa amma fil akhirati, ama siku ya mwisho ya akhira, falahu adhabun alimun, mtu huyo atakuwa na adhabu yenye kuumiza, adhabu ambayo ni kali. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, fawailun lilmusallin, adhabu kali kwa wale ambao wanaosali. Ndio la shangaza hili, vipi mtu anaswali kisha alafu adhabu kali iwe kwa mtu anayeswali? Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina hum an salatihim sahun, ni wale ambao swala zao wanazisahau, sio hawaswali kabisa. Ni watu ambao wanaswali lakini swala zao wanazisahau. Maana yake mtu anaswali kwa wakati anaotaka yeye mwenyewe. Wakati wa dhuhuri umefika, kunaadhiniwa, yeye amekaa maskan, amekaa bezi. Wakati unatoka wa swala ya adhuhuri, anasema ya kwamba nitakwenda kuswali, bado wakati upo, bado muda upo. Anatulia pale mpaka watu wanasali. Wakati wa sala umekwisha, yeye ndo anakuja peke yake anaswali. Mtu kama yule, mtu kama huyo atakuwa na adhabu kali mbele ya Allah jalla fi'ala. Lakini pia ni mtu ambaye anafanya mambo yake, anafanya shughuli zake, wakati wa swala umefika uliopangwa na Allah jalla fi'ula, lakini yeye anampangia wakati Allah jalla fi'ula. Anakuja salati la asri, anaswali ya dhuhuri, anaswali na alasiri, kisha ndio anatoka anashika njia zake. Hawa ni watu ambao watakuwa na adhabu nzito mbele ya Allah jalla fi'ula. Kaangalie Suratul Maun kuanzia aya nambari 4 mpaka aya nambari 5. Hilo ndo kundi la kwanza ambalo litakwenda kuadhibiwa na Allah jalla fi'ula juu ya kuiacha ibada ya sala, juu ya kuipuuza ibada ya sala, juu ya kuvuka mipaka katika ibada ya sala.